Kampuni ya Mobi Aid Africa leo imetangaza kudhamini timu ya vijana ya Simba kwa mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 500 kwa miaka 2 ambao unalenga kukuza soka la vijana. CEO wa Mobi Aid Africa Rumisho Shikonyi amenukuliwa akisema kuwa tumeona hii ni fursa kuungana kwenye safari hii. Tunatangaza udhamini kwa timu ya vijana ya Simba Sports Club kwa mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 500 kwa miaka 2. Tunaamini mpira wa miguu ni sehemu ya suluhisho la ajira kwa vijana. Simba ni timu kubwa Afrika na inazidi kuwa kubwa, hivyo ni vizuri kuandaa vijana ambao watachukua nafasi ya hawa wa sasa. CEO wa Simba Imani Kajula amesema soka la vijana ni muhimu sana. Ili uwe na timu ya vijana iliyo bora lazima iwezeshwe kama ilivyo kwa wachezaji wengine kama Mohamed Hussein kutoka timu ya vijana. Ameendelea kusema kuwa Simba inakwenda mbele kutambua vipaji, kuvichukua na kuviendeleza na kuweza kutengeneza timu yenye vipaji vikubwa sana. Tunaamini Simba imara yenye vipaji haitasaidia Simba peke yake bali taifa kwa ujumla. Kwa upande wake, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali amesema tunakwenda kubadili taswira ya mpira wa vijana. Uzuri tunajua tunachofanya. Simba ndio tumetoa vijana wengi ambao wanafanya vizuri kwenye timu za ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Tunao ambao wanajua namna ya kukuza soka la vijana. Hizi ni Kasi Update. Mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama KAS Media TZ. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa kwa wakati.